Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi.
Ndugu wa Tanzania na walimwengu wote kwa ujumla, leo ni tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2021, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Tunasema ya kuwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika mwaka huu insha Arrahman alladhi allama alquran yapo, ambapo kesho Jumapili ya tarehe 25 kuanzia saa 12 asubuhi washiriki 23 kutoka nchi 21 barani Afrika watashindana. Kesho kuna mtanange mkubwa kabisa, kesho kuna ushindani mzito kabisa, na tayari mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Waliopo nyuma yangu bila shaka unajionea wewe mwenyewe, ndio wale mabingwa mahafidh alquran waliohifadhi Qurani tukufu msahafu mzima. Hao walio nyuma yangu naweza nikasema ni misahafu inayotembea kwa miguu kutoka nchi mbali mbali, na tayari wamekwisha fika. Napenda kuwafahamisha Watanzania ya kuwa kama tulikuwa tuna wasiwasi kuwa jambo halipo, basi uwepo wa washiriki hawa nyuma yangu ni dalili tosha ya kuwa jambo kesho lipo. Mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mlezi wa taasisi yetu hii ya Al-Hikma Foundation, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mgeni maalum ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na tayari wote wamekwisha confirm kesho watakuwa nasi. Wageni mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali, waheshimiwa wabunge, mashekhe na watu mbalimbali tutakuwa nao kesho insha Arrahman alladhi allama alquran. Kabla ya kuwataka washiriki wajitambulishe ili uweze kuona nani ni nani na anatokea wapi, niseme neno moja kwa Watanzania. Tumepata kusikia minong'ono ya hapa na pale ya kuwa inasemekana wanadamu viumbe dhaifu wanatuambia ya kuwa kesho tarehe 25 kutakuwa na mvua kali, sijui upepo wa nini, sijui kimbunga cha nini. Waislamu na Watanzania, nataka niwahakikishie ya kuwa kimbunga hakiletwi ila na Mwenyezi Mungu, na mvua hailetwi ila na Mwenyezi Mungu, na upepo mkali hauletwi ila na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyote hivi vinamilikiwa na Allah. Wanadamu lao wao ni kutabiri tu kwa elimu za kisasa walizonazo. Sisi kama Waislamu na sisi kama watu wa Qur'an tayari tumekwisha anza visomo vizito, na leo tunahitimisha kisomo cha msahafu mzima ndani ya uwanja wa Taifa. Kimbunga cha Qur'ani kesho itazuia insha Arrahman alladhi allama alquran hivi vimbunga vinavyosema na vinavyosemwa na wana wa Adam. Jua, mvua, kimbunga, mikwara ya wana wa Adam visiwazuie kuja katika mashindano ya kesho. Waislamu, wasio Waislamu, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, hakuna kiingilio. Tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, zamani uwanja wa Taifa. Ninayezungumza mbele yenu ni Sheikh Nuruddin Kishk, kiongozi mkuu, mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Sasa kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yenu, naomba washiriki wajitambulishe kwenu nyinyi, na huku wakinyanyua bendera za nchi wanazoziwakilisha, kwani wote wamekwisha hudhuria. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, sochwe amesikika au aje hapa aseme ndugu zangu?
Haya.
Haya, shekhe anatawatambulisha majina wa baadaye ananyanyua bendera yeye, sawa? Tayib,
Mshiriki wa kwanza ni Hamza Siraji Irakoze.
anza na huyu
Hamza Siraji Irakoze.
Hamza Siraji Irakoze kutoka Burundi.
Kutoka wapi?
Mshiriki wa pili ni Abdul Salam Yaqub kutoka Kameruni. Abdul Salam Yaqub kutoka Kameruni. Mshiriki wa tatu ni Mukhtar Ali Mahmud kutoka Jibuti. Mukhtar Ali Mahmud kutoka Jibuti. Mshiriki wa nne ni Abdul Aziz Abubakar kutoka Msumbiji. Abdul Aziz Abubakar kutoka Msumbiji. Mshiriki wa tano ni Ibrahim Ibrahim kutoka Benin. Ibrahim Ibrahim kutoka Benin.
Yuko Benin.
Na mshiriki wa sita ni Twizerimana Sadi. Twizerimana Sadi kutoka Rwanda. Mshiriki wa saba ni Hassan Ibrahim Hamadi. Hassan Ibrahim Hamadi kutoka Sudani. Mshiriki wa nane ni Omar Muhammad Saif. Omar Muhammad Saif ambaye yeye anaiwakilisha taasisi ya Al-Hikma. Mshiriki wa tisa ni Mustafa Aliyu kutoka Nigeria. Mustafa Aliyu kutoka Nigeria. Mshiriki wa 10 ni Abdullahi Jalo. Abdullahi Jalo kutoka Sierra Leone. Abdullahi Jalo kutoka Sierra Leone. Mshiriki wa 11 ni Abdurrahman Abdulwahid Hassan kutoka Kenya. Abdurrahman Abdulwahid Hassan. Mshiriki wa 12 ni Kamil Amaulaya Babalwais. Kamil Amaulaya Babalwais kutoka Ghana. Mshiriki wa 13 ni Jibril Omar Hassan kutoka Niger. Mshiriki mwingine ni Abdul Yazid Yasin Zaid kutoka Kongo. Abdul Yazid Yasin Zaid kutoka Kongo. Mwingine ni Kabito Hafidh Abdul Karim. Kabito Hafidh Abdul Karim kutoka Uganda. Tunamwona hapo kijana amenyanyua bendera yake. Mshiriki mwingine ni Omar Abdallah Salim. Omar Abdallah Salim anaiwakilisha Tanzania bara katika mashindano haya. Na mshiriki mwingine ni Zafir Patel. Zafir Patel kutoka Afrika ya Kusini, tunamuona hapo. Mshiriki mwingine ni Sangare Khalid. Sangare Khalid kutoka Ivory Coast. Mshiriki mwingine ni Somar Abdulaziz kutoka Congo Brazzaville. Somar Abdulaziz kutoka Congo Brazzaville. Na mshiriki mwingine ni Isaka Muhammad Haji anaiwakilisha Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar. Hawa ndio vijana ambao tunaamini biidhni Rahman kesho watashindana katika mtanange wa kumtafuta ni nani miongoni mwao mahiri wa kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala barani Afrika. Tunamwomba Allah mtukufu atupe afya na siha njema na atuepushe na mabalaa yote.
Naam, ndugu wa Tanzania, ndugu waandishi, kabla ya kuruhusu kama kuna miongoni mwenu ana swali la kuuliza, naomba nihitimishe kama mwenyekiti kwa kusema maneno mawili. Mshindi wa kwanza mwaka huu ikitokea akawa Mtanzania, basi Al-Hikma Foundation kupitia wadhamini wetu wakuu wa safari hii, Benki ya Kiislamu ya PBZ, basi atapata nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 40 za Kitanzania, nyumba iliyopo hapa hapa Temeke yenye vyumba vinne, frame ya duka na ua. Lakini ikiwa mshindi wa kwanza atatoka nchi nyingine, na sisi ni waadilifu na tunachunga sana kumcha Mwenyezi Mungu, tusifanye khiana na tusichakachue jambo linalohusu kitabu kitukufu kitakatifu, Qur'ani tukufu. Kwa hivyo ikitokea mshindi wa kwanza akatoka nje ya Tanzania, basi zawadi yake pesa taslim shilingi milioni 20 za Kitanzania. Na safari hii mwaka huu wahudhuriaji wote, watu wote watakaoingia uwanjani wote, karibia tuna misahafu ya tafsiri. Tunataka watu waelewe Qur'ani inasema nini katika lugha ya Kiswahili. Watanzania wakielewa Qur'ani tukufu kwa lugha ya Kiswahili, rahisi kufuata na kufuatisha mafundisho yake na hatimaye baadaye kuwa wacha Mungu na raia wema. Tunatoa tafsiri ya Qur'ani pisi 70,000. Kila atakayeingia uwanjani atapewa tafsiri ya Qur'ani tukufu ili aweze kuelewa Qur'ani inasema nini kwa lugha yake ya Kiswahili. Lakini watu watano, watu 5,000 kuingia uwanjani watakuwa na zawadi maalum, na zawadi hii tunaificha mpaka sasa ni zawadi gani, lakini ukitaka kujua Basi uwe wa kwanza kufika uwanjani kesho Jumapili, Allah akipenda na Mola wetu mtukufu na mlezi akipenda. Ndugu waandishi, karibuni kama mna maswali ili tumalize press yetu hii. Hamis, watu wako naonekana ni mwafilisi.
Jamani, nafikiri Azam tu walichelewa, sasa sijui watafanya nani baadaye wenyewe. Otherwise nafikiri hakuna maswali.
Naam.
Na ana swali?
Karibu Sheikh.
Mashindano yanatarajiwa kuanza muda gani na kumalizika muda gani?
Naam, mashindano yanatarajiwa kuanza saa 12 asubuhi mapema kabisa. Mashindano kama mashindano saa 5 tunamaliza. Baada ya hapo sasa zitakuja hotuba mbalimbali ya viongozi mbalimbali na mwisho hotuba hiyo itakuja kuhitimishwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa takriban tunakisia kwenye majira ya saa 6:30 mambo yote yataisha kama Mwenyezi Mungu atapenda vile ambavyo tulivyopanga. Naam.
Swali lingine?
Kama atashinda wa kutoka nje ya Tanzania atapewa cash milioni 20. Tanzania akishinda, je, anaweza akakhairishwa kwa exchange kwa ikawa fedha au nyumba tu aondoke nayo?
Mtanzania akishinda, kama nilivyosema na ninaendelea kusema, zawadi kuu ya mwaka huu ni zawadi, ni tunu maalum na ni zawadi maalum iliyotolewa na wadhamini wakuu wa mashindano haya mwaka huu. Sasa wao wameweka ni kama vile in case ikitokea Mtanzania kashinda, basi wanatoa nyumba. Ikitokea Mtanzania hakushinda, nyumba inabaki kwa wadhamini ya kwao, na asiyekuwa Mtanzania akishinda atachukua milioni 20. Kwa hiyo Mtanzania asipokuwa mshindi wa kwanza, nyumba baba hatoipata.